Yes, bana, dakika chache baada ya kukusogezea taarifa kuhusiana na Bwana Paul Makonda kushtakiwa na Saidi Kubenea, na siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021 ndio siku ambayo kesi yake ilipelekwa mahakamani, na unachokiona hapo mwanzo ni video ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake mama wa Instagram, na video hiyo nitakufafanulia kwa kina mwanzo mpaka mwisho ya kwamba ina maana gani na ndicho ambacho ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya yeye kufikishwa mahakamani siku ya leo. Licha ya kwamba kesi yake imetupiliwa mbali, ambako siku ya leo mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imeridhia ombi la mawakili wa mwandishi wa habari Saidi Kubenea la kuondoa maombi ya kuwashtaki ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP, ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi ya makosa ya jinai yani DCI, pamoja na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Christian Makonda. Hatua hiyo imejiri leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021 mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Aaron Liamua, ambapo upande wa mleta maombi Saidi Kubenea na mawakili wake Hekma Mwamposa umedai kuwa wamefikia hatua hiyo kutokana na kasoro mbalimbali zilizojitokeza katika ombi la kufungua kesi hiyo na kwamba wanakusudia kuongeza mashtaka ambayo awali hayakuwepo kwenye ombi ambalo aliwasilisha siku ya leo. Miongoni mwa kasoro zilizotolewa ni uandishi wa majina ya mpelekewa maombi na aliye hapa ambayo yapo tofauti, jambo ambalo wanahofia kuwa yanatakiwa kufanana. Wamedai kuwa wanakusudia kuwashtaki watu hao kutokana na madai ya kushindwa kutimiza vyema wajibu wao. Baada ya maombi hayo, wakili wa serikali Daisy Makala amekubaliana na ombi la mawakili wa Kubenea bila pingamizi. Hata hivyo, mawakili wa Kubenea tayari wamewasilisha maombi mengine ambayo yamefanyiwa marekebisho ambayo awali yalikuwa ni pungufu. Kinachosubiriwa mahakamani ni kupanga tarehe ya kusikiliza kesi hiyo pamoja na kuweka wazi namba ya kesi na aina ya mashtaka yanayo wakabili washtakiwa hao kama ambavyo ameweza kuwaorodhesha na kama ambavyo nimeweza kukutajia. Sasa kama ambavyo nimekuambia, nitakupatia ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho amekiposti Bwana Paul Makonda katika kurasa wake mama wa Instagram siku ya leo. Kwanza kabisa, katika video clip unayoiona hapo ni mtoto ambaye amelala na huku aliyeko juu yake anachoma mfuko kwa kutumia kiberiti cha gesi, na katika mfuko huo ndani inaonekana kwamba yamejaa maji, swala ambalo kiuhalisia mfuko huo hauwezi kuungua, na hicho ndicho ambacho alikuwa amekimaanisha Makonda ya kwamba watu wanazidi kupiga kelele, watu wanazidi kuzungumza juu yake, lakini yeye ni kama maji yaliyoko ndani ya mfuko, hata uyachome kwa namna gani hayawezi kupata moto. Na swala hilo amekuwa akilizungumzia mara kadhaa ya kwamba yeye ni kiongozi licha ya kwamba amekuwa mstaafu, lakini hatawazuia Watanzania kwa namna mbalimbali ambavyo amekuwa akimshambulia hata katika mitandao ya kijamii, katika mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Bana, mimi nachokuomba tu uzidi kukaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, kwani nitazidi kukufahamisha kama ambavyo nimekupa maelekezo mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na kile ambacho kimejiri mahakamani siku ya leo kwa kesi mpaka ilipofikia. Makonda bado hajapewa wito rasmi wa kuja mahakamani, na hizo ni moja ya taarifa ambazo zimeripotiwa na vyombo vikubwa duniani ambavyo vimekuwa vikitoa taarifa na swala hili walikuwa wakilifuatilia. Na mwanasheria wake siku ya leo wa Saidi Kubenea amefanikiwa kuzungumza na shirika la utangazaji yani BBC, na aliweza kuzungumzia kwa kina kama haya ambayo nimekuelekeza mwanzo mpaka mwisho. Bana, sijui kwa upande wako nini maoni kuhusiana na swala hili la Bwana Paul Christian Makonda ambalo linaendelea mahakamani. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kufuatilia taarifa mpya pamoja na matukio pindi tunapokusogezea katika channel yetu Behind the MSC. Behind the mic ulikuwa nami ambaye siku ya leo nimekusogezea taarifa hii kwa kina kuhusiana na kesi nzima ya Bwana Paul Christian Makonda ambayo imekuwa ikiendelea mahakamani, na nimeona si vibaya nikufahamishe kile ambacho nilikuwa napaswa kukufahamisha, nami nimekufahamisha, na wewe wafahamishe wenzako kwamba taarifa hii ndipo ilipofikia, na kisha sambaza link ama sambaza ujumbe huu kwa watu wote waweze kutazama na kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kimetokea siku ya leo. Mimi sina mengi zaidi ya hayo ambayo nimekuambia. I'm out.